Habarini za muda huu. DB Tech tunaletea tena leo tunaletea app nyingine ya matokeo kwa shule za msingi ambapo app yenyewe hii hapa inaitwa Matokeo Shule za Msingi. Unaweza ukaipata kwa kutumiwa na kuidownload. Kwa sasa bado haipatikani Play Store. Ukibonyeza moja kwa moja app hii itakuomba uingize activate code na jina la shule. Kwa mara ya kwanza itakuomba hivi vitu viwili, na hivi unaviingiza mara moja tu. Activate code unaingiza mara moja na jina la shule. Kwa hiyo jina la shule kwenye kuisajili inatakiwa makini. Kwa mfano activate code naweza nikaingiza hii hapa. Jina la shule, let's say niandike shule yoyote ambayo wewe ya kwako sasa, na unaingiza mara moja, hutaombwa tena kuingiza jina la shule. Kwa hiyo hii jina la shule usitry, usijaribu kwamba nijaribu shule hii, ingiza ile ile jina la shule yako. Asante. Kipindi unawasilisha hizi activate code, inatakiwa kwa muda huu ufungue data kwenye kifaa chako. Kama mimi hapa sasa natumia kishikwambi, kama unatumia we simu au smartphone, inatakiwa ufungue bando kwa mara ya kwanza. After there, baada ya hapo inatumika offline. Kwa hiyo ukishaweka bando vizuri, utaweka wasilisha. Kama kodi ziko sahihi, basi itakubali. Kama hapa inasema kodi zimeshatumika, kodi zimetumika. Yes, naona nilikuwa nimeacha nafasi. Ukirudia tena kama iko sahihi, basi utaona inakubali. Yes, kama iko sahihi. Yeah, tunaona imekubali. Kwa mara ya kwanza inafunguka kama hivi. Tuna vitufe viwili hapo. Hii ina sehemu mbili, ina sehemu ya kusajili wanafunzi, lakini ina kusajili mtihani au kutengeneza mtihani. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza unaweza ukasajili wanafunzi. Tunasajili wanafunzi kwa namna mbili. Tunasajili wanafunzi kwa kutumia app hii na humu humu kwa kubonyeza hapa sajili. Basi ukibonyeza hapa sajili, basi unaweza ukaanza kuingiza jina la kwanza, jina la kati na jina la mwisho na namba ya simu kwa ajili ya kutuma message, lakini pia na kuchagua darasa. Madarasa yote yatakuwa overlap yapo, unaweza ukachagua na jinsi utachagua moja au mbili, moja mvulana, mbili msichana. Yes. Kwa hiyo pia unaweza ukasajili kwa hapa au ukasajili kwa hapa kwenye nyaraka. Hapa nyaraka unapandisha Excel sheet ambayo unaweza ukaiandaa, ukaandaa majina yako kwenye Excel then ukaja ukapandisha. Kwa hiyo kama unaweza kuiandaa kwenye Excel this is okay, lakini kama unaweza ukaandika humo majina nayo ni sahihi. Kwa mfano, kabla sijapandisha tutaenda kuangalia hiyo Excel sheet inavyoonekana. Mimi nimeiandaa hapa kwenye, utaenda kwenye storage ya kifaa chako. Kama mimi natumia kishikwambi, utaenda hapa kwenye storage then nimeiandaa hapa kwenye okay document. Oh yes, document yeah, iko hapa kwenye document imeandika Real Tech 1. Real Tech 1 nitaifungua tuangalie hiyo Excel sheet unaiandaa inakuwa iko katika namna gani, na inakuwa ni rahisi tu kama tunavyoona imefunguka. Kuna majina ya mfano hapa. Tuna majina, jina ambayo utaweka majina yako hapa. Usiweke hata serial number wala nini. Weka majina la kwanza, la pili, la tatu, column, yani column ya kwanza, column ya pili, column ya tatu. Column inayofuata utaweka jinsi ambayo utaweka moja, mbili. Column inayofuata utaweka darasa kama la kwanza, let's say hapa nimetolea mfano la tatu, la kwanza. Column ya inayofuata ni namba za simu. Namba za simu kwa utaandaa kwa namna hii kama hivi. Namba za simu za wazazi kwa ajili ya kutuma message. Tumeweka kwa column tatu majina kwa sababu unaweza ukachukua majina kutoka kwenye Plem then ukapaste hapa, then na kwenye Plem jinsi iko moja na mbili. Kwa hiyo unaweza ukatumia moja na mbili kutoka kwenye Plem na darasa ukaandika na namba ya simu kwa ajili ya kuipandisha. Basi nitakata hii Excel sheet kwa sababu tumeshaiona, then tutaenda kwenye app yetu ili kwenda kuipandisha tuone. Utaifungua app then utakuja hapa utabonyeza nyaraka. Hapa nyaraka utaenda itakupeleka kuchagua. Baada ya kubonyeza nyaraka ukipandisha itakuja hapa pandisha, utapandisha maana majina yatapanda. Hapa kwenye kusajili tuliona tunasajili kwa hapa hapa. Yes, tukibonyeza hapa nyaraka itakualau kuipeka kwenye storage ya kifaa chako. Kama mimi natumia hapa kishikwambi, utaenda kwenye Jina la storage ya simu yako. Mimi iko kwenye document, utabonyeza document. Mimi imeandika Realtek 1 hii hapo, utaibonyeza. Itakuta inasoma hapa, itakwambia Realtek 1, itasoma jina hapa. Jina itasoma hapa. Hapa itasoma jina la nyaraka yako kama tunavyoona Realtek 1. Ukibonyeza hapa pandisha, basi itapandisha majina. Tukibonyeza tunaona yale majina ambayo tumeandika kwenye Excel tayari yamepanda tayari, yani ni very fast. Tayari amepanda yote na darasa la kwanza. La kwanza hapa ina maana tayari umeshapandisha. Hapa kwenye wote hapa ni searching kwamba unahitaji waone labda wanafunzi wa darasa la tano. Yes, tunaona la tano hatujasajili, la saba hatujasajili, la kwanza ambayo tumesajili tunaona. Let's say tusajili hapa as example darasa la labda la saba. Mfano tuandike jina la kwanza labda Heri Ahmadi Ramadhani. Ni mfano tu. Namba ya simu tuweke labda yoyote 07 07 52 07 34 10, ili tuende tutume message. Darasa tuseme la saba, jinsi labda ni moja, mvulana. Tumesajili huyo wa kwanza, unaweza ukasajili wa pili hapa hapa. Kwa hiyo unaweza ukasajili kwa kupandisha template au kama hivi ninavyofanya. Unaweza ukaweka jina la kwanza, la pili, la tatu, namba ya simu unaweza ukaweka hapa na 4 10, jinsi labda tuseme ni msichana, then darasa labda la saba, then utasajili. Tayari imekamilika. Unaweza ukasajili watatu hapa kwa kuandika jina lake hapa na la mwisho, namba ya simu unaweza ukaweka hapa na 4 10. Yes, la saba jinsi moja unaweza ukasajili hapo. Unaweza ukasajili mwingine wa nne, labda let's say jina unaweka lolote, mimi ni as example hapa. Namba ya simu utaweka yote 0653076365. Yes, darasa utachagua la saba, jinsi labda ni mbili, utasajili. Kwa hapa la saba tumesajili wangapi? Tumesajili wanafunzi wanne. Hebu tuingie searching run. Tunakuta wanne hao ambao tumewasajili majina yao. Kwa mfano, baada ya kusajili utaingia hii sehemu ya pili, hii sehemu ya pili hapa utafunga hapa ilikuwa ni ile message. Utaenda hii sehemu ya pili baada ya kusajili majina yote ambayo imeandikwa mtihani. Hapo kwenye sehemu ya pili imeandikwa mtihani. Ukibonyeza itakuhitaji usajili mtihani. Kwa mfano hapo nikibonyeza utasajili labda jaribio la kwanza. Jina la mtihani labda jaribio la kwanza au la jaribio la wiki au jaribio la pili, whatever. Jaribio la pili, darasa tuseme labda la saba, masomo sita. Hapa kwenye masomo, idadi ya masomo unaweza ukachagua sita au saba. Ukichagua sita ina maana stadi za kazi imekuwa umeiondoa. Ukichagua saba ina maana na stadi za kazi itakuwemo. Baada ya kusajili mtihani utabonyeza neno sajili, basi itakama na tutaona hapa imesajili. Sasa hapa iliposajili mtihani ndipo unaweza ukaenda kuingiza alama. Kwa hiyo ili uweze kuingiza alama lazima usajili ni mtihani wa namna gani. Hapa unaweza ukaondoa mtihani, hapa SMS unaweza ukatuma message, hapa PDF uta download matokeo kwa njia ya PDF, hapa alama ndipo utapoingiza alama. Hapo ndio utakapoingiza alama. Tukibonyeza hapa alama, sababu tumechagua darasa la saba, tutaambia jaribio la pili darasa la saba, na utaweza ukaanza kuingiza alama. Hapa juu kuna masomo hapa. Hapa juu kuna masomo, kuna somo la kwanza, somo la pili, masomo yote sita ambayo umeyachagua hapo utayaona masomo hayo. Kwa hapa tukianza kuingiza, tunaanza kuingiza alama kwenye hilo somo la hisabati, ambapo tunaweza tukaanza tukaona tukaingiza alama hapa labda 12, 42, 25, whatever alama ambazo amezipata. Ukimaliza unahifadhi. Hapo ukihifadhi itakwambia isubiri tafadhali, ina rekodi, tafadhali subiri. Utasubiri kwa muda kidogo kama dakika moja hapa kwenye kuhifadhi, kwa sababu ita compile majina yote. Hata kama ukiwa na toto 500 inatumika ndani ya dakika chache tu, yaani moja, chini ya dakika moja basi inakuwa imekamilika. Kwa hiyo hapa ukishamaliza inabidi usubiri kwanza. Huu ujumbe tunauona hapa ambao inasema ina rekodi, tafadhali subiri, itabadilika baada ya kukamilika. Kama bado imeandika hivyo basi subiri. Baada ya muda tutaona inabadilika inasemaje. Kwa hiyo kwa namna hii ndio Unaingiza alama kwa namna hii, ndio tunaingiza alama. Baada ya kukamilika, tutaenda kwenye darasa lingine, then na yenyewe pia tutaingiza. Kwa mfano saizi imefanikiwa, nasema imefanikiwa kurekodi. Kwa hiyo hapo utafunga, utaenda kwenye somo lingine la pili, na pia utaingiza, unaenda somo la tatu linalofuata hadi la mwisho. Unakuwa baada ya kuingiza somo moja moja unahifadhi, somo moja moja unahifadhi. Baada hapo utarudi kwa aka kalama kajuu haka hapa, utarudi kwa alama hii hapa juu, hii hapa ili kurudi kwenye mtihani. Ukibonyeza hapa basi tunaona tunaweza tunaenda kwenye mtihani, ukabonyeza mtihani, basi tumeshaandaa mtihani. Ina maana kama umemaliza kuingiza alama zote masomo yote, basi utatengeneza PDF, utatengeneza utatuma SMS. Kwa mfano saizi tutengeneze matokeo kwa PDF. Utabonyeza hiyo PDF, itakwambia uandike jina la mtihani. Kwa mfano tuseme jaribio la pili, jaribio la pili, jaribio la pili, halmashauri, tuseme halmashauri ya wilaya Shinyanga, halmashauri ya wilaya, whatever, utaandika wilaya ambayo unakusudia. Hapa niandike Shinyanga, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Nyaraka, jina la nyaraka tuseme darasa la saba, darasa la saba jaribio, jaribio. Kwa hiyo tutakuta kule imeandikwa darasa la saba jaribio. Tukisajili na yenyewe pia atatuambia tafadhali subiri kidogo, utasubiri kidogo basi PDF itakuwa tayari ishakuwa generated. Tutaenda kuiangalia the way ilivyo. Baada ya hapa unaweza ukatuma message. Kwa hiyo na maana app hii ni maelekezo mengi, lakini kuja kufanya niko rahisi, haina mambo mengi, iko tu rahisi, unafanya tu kidogo basi unapata kile unachotaka, unatembea. Kwa hiyo iko very simple ambayo kila mwalimu anaweza akaipata na ikamsaidia. Kila mwalimu anaweza akaipata na ikamsaidia. Tunaona hapa imeondoka, tunaweza tukaigenerate hapa labda nyingine tu, hata ile itakuwa iko tayari kule. Labda jina la mtihani jaribio, jaribio, jaribio la pili, halmashauri tuseme Shinyanga tu. Nyaraka tuseme darasa la saba, darasa la saba jaribio, jaribio la pili, darasa la saba jaribio la pili. Yes, to generate. Tuta generate hapa, baada ya muda kidogo tu tutaona iko tayari, iko tayari. Basi tunaweza tukaenda kuiangalia, lakini baada ya hapa tutaenda kutuma ujumbe, kutuma message ambazo zitaenda kwa wazazi wote. Kama umeandika namba zao za simu, basi watapata message za matokeo yao wote, wote watapata. Tusubiri hapa, unasubiri tu kidogo, basi inafanikiwa, kwa sababu tumegenerate awamu mbili, PDF mbili, ile ya kwanza na hii hapa ya pili. Basi yes, tunaisubiria tu hapa PDF generate ili tutume message ya tunaona imefanikiwa kutengeneza nyaraka. Basi utafunga, unaweza ukaja ukatuma message. Uta message unabonyeza tu hapo upande wa message, basi unaweka jina la mtihani. Message unaandika tu jina la mtihani, labda jaribio la pili. Baada ya hapo unatuma. Kwa hiyo kule kwenye message itaenda kwamba amefanya mtihani wa jaribio la pili. Ukibonyeza tuma, basi tunaona itaanza kusoma. Utaalau permission ili iweze kwenda hapa. Utaalau, basi tutaona message inatakiwa ziende. Message zinatakiwa ziende. Kama hapa tayari imeambia jumbe 4 zimeenda, kwa sababu darasa la saba walikuwa wanafunzi wanne na imekamilika kama tunavyoiona. Tunaweza tukaenda tukaangalia ile PDF, ambao PDF utakuja kwenye storage file kwenye kifaa chako, then ukiwa kwenye faili labda kifaa chako kama unatumia kishikwambi au smartphone, utakuja kwenye internal storage. Kwenye internal storage utakuja hapa kwenye download.
PDF unaipata hapa kwenye download. Ukibonyeza download tutaona hiyo imeandika darasa la saba jaribio, tunaona zote zile mbili. Sasa sisi tufungue hii hapa, maana tu generate mbili, ila zote the same zinafanana. Tukifungua hapo kwa PDF tutaona inavyoonekana. Yes, tunaona iko tayari ya utaona iko tayari hapa, ambapo mwanzo inasema ofisi ya Rais Shinyanga, shule ya msingi Mwandutu, ambapo jaribio la pili tathmini. Hapa tuweka halmashauri, tutakuta halmashauri. Hapa ya pili tuweka tu Shinyanga. Tunakuja waliosajiliwa itaandika hapo, waliofanya, wasiofanya kwa idadi, waliofaulu kwa idadi, waliofeli na wastani. Lakini pia tunaona tathmini ya jumla kimadaraja kwamba daraja A wangapi, B ngapi kwa jinsi na D E ngapi. Baada ya hapo utaona inafuata matokeo ya wanafunzi. Very simple lakini very clear, inaonekana vizuri. Tunaona wanafunzi tuwasajili hapa wanaonekana, lakini na masomo yao walivyopata, kwa sababu tuingiza somo moja basi ndio tunaona somo moja na nafasi zao hizi huku, na huku itapanga kwa nafasi, huku itapanga kwa nafasi. Wa kwanza atakuwa juu, wa mwisho atakuwa chini. Kwa sababu sisi tuingiza somo moja, ndio maana tunaona masomo mengine yana XX. Lakini chini ya matokeo utakuwa unapata tathmini ya masomo, ambao masomo yote yataorodhesha, itahesabu A ngapi, B ngapi, D ngapi, E ngapi na wastani ngapi na daraja la somo hilo. Kwa hiyo hii itakuwa iko automatic, ni just wewe kuiprint. Hii ni PDF. Hii ni PDF. Hebu tuende tukaangalie SMS kama zimetoka, kama zimeenda. Hapo hii lengo ni kupata PDF na kuweza kutuma message. Yes, tunaona message zimeanza kwenda hizo, tunaziona hizo. Hii hapa tukifungua message tunaona hii hapa new kabisa, habari maendeleo ya kitaaluma ya mwanao hiyo, kwa sababu tuliandika wa darasa la saba amefanya jaribio la pili, amekuwa, kwa sababu tusema jaribio la pili, amekuwa nafasi ya 4 kati ya wanafunzi wanne. Matokeo ya kimasomo unaona yanatokea shule ya msingi Mwandutu, anatokea shule ya msingi Mwandutu. Kwa hiyo message zote zitaenda kwa wazazi kama kadi ambavyo umeandika namba za simu kama tunavyoona hii tulivyo hivyo frame tunaipata. Asante. Kupata app hii ni rahisi tupigie kwa namba hii hapa 0752073410 au 0652866585 ili kuweza kupata app hii. Ni rahisi na ni rafiki kwa wote. Unaweza ukatengeneza jaribio hilo, lakini pia ukatengeneza hata na mtihani wa pili, labda mtihani wa mwezi au mtihani wa muhula, mtihani wa mwezi, whatever utakavyoita, labda darasa labda tuseme la saba, si ndio? Masomo labda tuseme 6 au 7, unaweza ukasajili. Tunaona mtihani mwingine. Kwa hiyo utakuwa na mitihani mbalimbali ambayo alama sio lazima uzifute, unaweza kuwa nazo na ukazi generate. Kwa hiyo app hii ni rafiki kwa shule za msingi, lakini pia tunakuja na app kama hii, au itakuwa na muundo kama huu, lakini itakuwa ya sekondari. Nafikiri tutazidi kuwasiliana. Karibu DB Tech, hatujawahi kukufelisha. Asante.